Yes, wanasema siku zote ukipata kuzaliwa kutoka kwenye familia ambayo iko vizuri, basi na wewe tu automatically utakuwa vizuri, kwa sababu unajua wanasema ukikaa kwenye uwaridi lazima utanukia pia uwaridi, si ndio hivyo eh? Yes, so of course tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii ambaye kwa hivi sasa Afrika Mashariki anaitikisa vizuri sana, anaipeperusha bendera yetu ya Afrika Mashariki vizuri Tanzania, nje ya Tanzania na hata nje ya bara la Afrika kwa mafanikio ambayo ameyapata, lakini pia na kwa juhudi ambazo ameziweka kupitia muziki wake ambao anaufanya tangu anaanza mpaka hapa alipo hivi sasa. Ni jambo zuri kuona msanii anamiliki majumba, anamiliki biashara, anamiliki magari ya kifahari, lakini yote hiyo tu ni kufuatia juhudi zake binafsi, lakini pia za watu ambao wamemzunguka, lakini vile vile hata nia yake ya kuvitaka hivyo vitu kwa dhati kabisa. So tunafahamu Diamond Platnumz amefanikiwa kupata watoto wawili na Zari the Boss Lady, namzungumzia Tiffa pamoja na Nillan. Lakini kila ifikapo mwezi wa 8 basi tarehe 6 inakuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake wa kwanza ambaye ni Tiffa. Na of course Tiffa ni mtoto wake wa kike, kwa hiyo ile love ambayo amekuwa akiionyesha kwa Tiffa of course inaonekana kabisa ni tofauti na kwa watoto wengine, na ni kwa sababu ni first love wake, kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba amempatia ile care ambayo inawezekana mtu mwingine yoyote hawezi kumpatia zaidi yake yeye kama baba na vitu kama hivyo hapo. So siku ya jana ilikuwa siku nzuri pia kwake, kwani alipata nafasi ya ku perform kwenye rally ya Raila Odinga kule nchini Kenya, ikiwa ni kumalizia kabisa ule mchakato mzima wa kampeni za uchaguzi kule nchini Kenya, ambapo of course alipata nafasi ya kuperform na watu wengi walijitokeza kuhakikisha kwamba wanaenjoy na yeye. Alitoka nchini Afrika Kusini mpaka kule Nairobi akiwa na mwanaye Tiffa ambaye alikwenda naye na akashuhudia pia kazi ambayo anaifanya baba yake inakuaje na vitu kama hivi hapo, kitu ambacho ni kizuri, na nikajaribu kuona pia hata baadhi ya mashabiki wengi walionekana kupendezwa na kitendo hicho. Lakini pia licha tu ya kwamba Diamond alikwenda kule, alipomaliza show alirudi tena Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanaye Tiffa ambaye leo ametimiza umri wa miaka 7. Sasa tumekuwa tukizoea mara nyingi watu wakifanya birthday kubwa, mtoto labda akifikisha miaka 16, kwa sababu pale ndo anaingia kwenye ka teenage design na vitu kama hivi hapo, ile wanaita sweet 16, lakini this time around kwa Diamond imefanyika sweet 7 upo. So ni kitu kingine pia cha tofauti, lakini ni namna ambavyo yeye mwenyewe anaonyesha love kwa mtoto wake na jinsi ambavyo yuko blessed, unajua. Lakini pia mbali tu na kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake, Diamond ameweza pia kusafiri na timu yake, baadhi ya timu yake, nazungumzia familia yake, mama yake mzazi, Uncle Shamte, memwona pale Taraji wa Kwache, memwona nani, Esma pamoja na mtoto wake pia mkubwa Latifa, bila kusahau pia kuna Juma Lokole na wengine wengi pia ambao kwa namna moja ama nyingine watajumuika pamoja na familia ya Zari ili kusherekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wao Tiffa ambaye of course ndo tunaita the first lady wa familia, unajua. Kwa hiyo kama ni first lady wa familia, maana yake lazima apewe treatment yote ya kimalkia, kwani anastahili pia kuwa malkia. Tunafahamu Zari ana watoto wa kiume, yani ndio wengi, na mtoto wa kike ni Tiffa pekee. Lakini pia hata Diamond tumeona watoto wote ambao wamewapata, wengi ni wa kiume, wa kike ni Tiffa pekee. Kwa hiyo ile love ambayo amekuwa akionyesha kwa Tiffa imeonekana kuwa tofauti pia kwa watoto wengine, licha tu ya kwamba sio kwamba hawapendi, anawapenda, lakini love yake na Tiffa iko tofauti zaidi na ya watoto wengine. Lakini yote ya yote, tumtakie kila la heri Tiffa. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, lakini pia mkuze vizuri kabisa. Na mbali na hivyo, Tunategemea pia atapata wengine, so hopefully itakuwa pia ni siku nzuri ya kumbukumbu nzuri kama familia. Wametoka Tanzania mpaka South Africa, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo hopefully tunategemea kwamba itakuwa pia ni sherehe kubwa pia ambayo wataendelea kushare na sisi na vitu kama hivyo hapo. Endelea kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili tuzidi kuwa karibu zaidi.